Naam, hali gani mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu tena katika chaneli yetu ya Amare. Leo tukupe taarifa mbalimbali kwa sasa hapa nyumbani Tanzania. Siku ya leo tunataka na leo ikiwa imemtambulisha Augustine Okrah ambaye ametetemesha kweli, kama alivyosema Ahmed Ali, msemaji wa Simba Sports Club. Lakini leo tunataka kumzungumzia beki aliyezuiwa kusaini Simba, beki aliyezuiwa kusaini Simba, beki mpya wa Singida Big Stars iliyokuwa huko Tabora makazi yake na sasa imehamia Singida. Abdul Majid Mangalo ameelezea jinsi ambavyo familia na wasimamizi wake walivyomkataza kujiunga na Simba Sports Club. Mangalo amejiunga na SBC, yani Singida Big Stars, kwa mkataba wa miaka 2 akitokea Biashara United ya mkoani Mara ambako alihudumu misimu 4 huku akiwa nahodha wa timu hiyo. Akizungumza na Amare, Mangalo alisema alikubali kujiunga Simba kutokana na kumsumbua kwa muda mrefu, lakini baadhi ya washauri walimkataza. Binafsi nilikuwa tayari kucheza Simba, lakini kuna ushauri lazima niupokee kwa sababu sipo peke yangu. Nyuma yangu kuna watu zaidi kama watatu au wanne na familia wanakuwa watano. Kwa hiyo siwezi kufanya maamuzi ya moja kwa moja bila ushauri wa ndugu zangu. Wananishauri na wenyewe huchanganua, hivyo niliona ni sahihi, alisema na kuongeza. Kwa sababu zile timu ukiangalia bado zina presha kubwa, zinataka kutengeneza timu na zinataka matokeo, na lazima presha iwe kubwa. Hivyo ofa ya Simba inapokuja nilishirikisha familia yangu ambayo ilinishauri nicheze kwanza huku chini, hata miaka 2 nitakuwa nimekomaa na presha za timu hizo, alisema Abdul Majid Mangalo. Beki huyo alisema licha ya wingi wa mastaa wanaoendelea kusajiliwa na kikosi hicho, ila wastarajie mteremko, bali wanapaswa kupambana kwa ajili ya kuleta ushindani. Wengi wanataka kuona tutafanya nini msimu ujao, sio mashabiki wetu na viongozi tu, bali hata watu walioko nje. Hivyo tuna deni kubwa sana kwao, alisema Mangalo. Naye mtendaji mkuu wa timu hiyo Muhibu Kanu alisema jambo watakalolifanya kwa nyota wao ni kuhakikisha kila kitu wanakipata kwa wakati, kuanzia maslahi binafsi, kwa sababu malengo yao makubwa ni kuleta ushindani msimu ujao. Mbali na Mangalo aliyesajiliwa, ila wapo nyota wengine waliotambulishwa ambao ni kiungo Aziz Andabwile kutoka Mbeya City, Paul Godfrey Boxer kutoka Yanga na Kelvin Sabato Kongwe Kiduku kutoka Mtibwa Sukari.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Asante kwa kutusikiliza.
To the next video.
Hii ni Amare Media na karibu wakati mwingine.
See you.
Dunia bado inazunguka, tukutane wakati mwingine. Asante sana.